Nilikuwa naangalia namna gani ambayo ninaweza nika tumia the same API ambayo nimekwisha kuimplement kule kwenye Android app na sasa niweze kupata the same output ambayo nilikuwa nataka niipate kwenye Android iwepo pia kwenye web. I don't know if this is making sense. Nikirudi hapa kwenye Postman unaweza kuona kwamba ninaweza nikatuma request kwa ajili ya kufanya attempt ya kulogin, and kwa sababu nina angalia validation nilikuwa napata object ambayo ilikuwa inasema email pamoja na password lazima vijazwe. Na the same kwenye hii API ninataka niweze kufanya au kutuma hizo input na za email na password kwenye form ya Android application na niweze kumwonyesha user, bwana, kuna hivi vitu ambavyo unatakiwa kujaza. I think we have done that. Na nikija hapa kwa mfano kwenye hii app ya Android ambayo tayari imekwisha implemented na tayari tunaona ile output hapa kwenye Postman kwenye test ya hii API, the same nikija hapa pia kwenye Android I get the same results. Na nikawa nafikiria watumiaji wa hii application yawezekana kwamba wanaweza wakataka kuaccess hii system au hii application kwenye website. How do we do that? Na hapo ndipo wazo la kutumia Vuejs kuhakikisha ninawasiliana na server yangu kutuma hizo request na kumrudishia user taarifa ambazo amekuwa akizihitaji. Kuna option nyingi I believe, kama Angular inafanya vizuri sana ukiweka combination pamoja na Springboot, but my preference ni Vuejs. Sasa nikija hapa tayari nimejaribu kureplicate hicho kitu which I wanted to share it with you, na nilikuwa nimepost kule kwenye Twitter kwamba baada ya kumaliza kule kwenye Android, I think I need to check this huku kwenye Vuejs. Na nikimaliza hapo definitely this is just a practice kabla pia sija record hii series ya kuonesha namna gani nimearrive hapa. I just wanted to give you the heads up kujua hicho kitu kinatokeaje. Let's say nijaribu ku sign in na unaweza kuona nimepata feedback kutoka kwenye server. Let me show you in detail. Nikija hapa kwenye inspect element na nikaenda kwenye network tab, I try to attempt once again kujaribu kutuma hiyo request kwenda kwenye server na ninapata response yenye status 422, na nikiingia hapa ndani unaweza kuona ime return the same structure ya JSON ambayo imekuja na tumeweza kuidisplay hapo. I think kwamba hili limefanyika kwa namna ambayo tunaweza tukawa na hizo client mbili, and possibly this can be implemented pia kule kwenye desktop application kwa kupitia Kotlin. I'm just thinking, lakini I think for now hapa kwenye Vuejs au kwenye web this is okay. I think kinachofuata hapa na kuonyesha pia kwamba nikirudi kwenye Postman, let me show you kwenye Postman endpoint ambayo tumetuma ni hii ya kwenye server ya Laravel, lakini kumbuka kwamba nina the same implementation kwenye server ya Springboot ambayo nitajaribu ku run one more time na nitapata hiyo error hapa kwenye Postman. Na nataka nikuoneshe tu nikirudi hapa kwenye project yangu ya Vuejs ninabadilisha endpoint kutoka sasa hapa naona ilikuwepo iko ya Springboot na hapa nitaweka ya Laravel the same. Pia nikienda kwenye browser utaona zile validation zimeondoka. And pay attention, last time tuli hit server ya Springboot, but this time tunatuma request yetu kwenda kwenye server ya Laravel, na nikija hapa kwenye headers you can see tunaenda kwenye 8081 ambayo ni server ya Laravel. Kwa hiyo nadhani tutakwenda in detail, lakini kitu kimoja kabla sijaondoka kwenye hii video ni kwamba kuna kitu kinaitwa cross, ni kama cross site origin. Hii ni kitu ambacho pia kilinipatia changamoto wakati ninajaribu kufanya hizi test au hii research ambayo ninaifanya, kwamba ukiwa na application yako ambayo ina consume API na ukatuma Ajax request kwenda ku retrieve information, na huku kwenye Vuejs kuna hii library inaitwa Axios ndio ambayo nimetumia ku request hizo data, unapata hiyo restriction kwamba hii site ambayo unatakiwa kutumia Kidogo haijatoka kwenye origin ambayo ninaifahamu. So hizi hapa maybe unaweza ukanipatia what is the approach ambayo unatumia kwenye Springboot. Nimeongeza hiki hapa kitu, ndipo nimeweza kuiaccess ile server cross origin, na nimezitaja site ambazo zinakuwa allowed au domain zinazoweza kuwa allowed kucommunicate na hii server. Wakati kwenye Laravel kuna kitu hapa nimeongeza kule kwenye .env file, nimeiweka hiyo sanctum stateful domains kuonyesha kwamba ninaweza kuruhusiwa sasa kutuma request kutoka kwenye frontend ambao URL yake nimeidefine mimi. So I think and that's it. I just want to share this update kwamba hapa ndipo nilipofika. So nina uwezo wa nina backend mbili kwenye Springboot na kwenye Laravel, lakini nina client mbili ambazo zinaweza zika consume hii API kwenye Android, lakini vile vile na kwenye web kupitia Vuejs. Tukutane kwenye video ijayo.